Actually Makalla, nikwambie iko hivi, you don't win an election kwa sababu ya fedha. Cha kwanza kwenye uchaguzi, you need a candidate, mgombea. Na sisi CHADEMA tuna wagombea bora kwenye nchi hii. Tumeprove hivyo kwa wabunge tunaopeleka bungeni, kwa madiwani tunaopeleka halmashauri, ni bora kwa wenye viti wa vijiji tunaosimamisha, na Watanzania wanajua hivyo. If you want quality, njoo CHADEMA. It's known. It's the writing on the wall kwamba ukitaka watu bora wako CHADEMA. Uongo kweli? Hata Lowassa alipokuja CHADEMA alisema hivyo. Hata Nyalandu alisema kwamba sijawahi kuona watu wanaojitolea na wenye uwezo kama watu wa CHADEMA. Nyie hapa mmeambiwa makamu wenu yuko hapa, watu wametoka, na it was a short notice. Watu wametoka Longido, mliambiwa jana tu kwamba mimi nilikuwa na shughuli zingine tu. Tulikuwa tuna engage makundi ya dini, lakini nikasema ngoja nikutane na watu. Jana tu tayari ukumbi umepatikana, watu wako hapa. CCM lazima kwanza wangelipana posho, si nini ndio wasombwe kuja hapa. Tuna watu wenye commitment ya kutaka mabadiliko. Kwa Makalla, you win an election, ni kufundishe rafiki yangu, kwa sababu una candidate cha kwanza. Cha pili, una an organization. Sisi tuna taasisi. It's there from the ground, sio ya serikali. Sisi ni chama pekee cha nchi hii kimejenga mtandao kila kijiji, kila kitongoji bila kutumia saiko ya serikali. Tuna organization. Cha tatu, ili ushinde uchaguzi unahitaji agenda. Sisi tuna agenda policy. Tuna agenda ya kusema nyie kwa miaka 63 mmeshindwa, mmeuza rasilimali, mmetengeneza ufisadi. Sisi tumesema tukichaguliwa tutatoa elimu bure mpaka sekondari. Tuna agenda mpaka vyuo vikuu tutatoa elimu. Tutatengeneza ajira kwa kuhakikisha tunapeleka fedha zaidi kwenye kilimo. We have an agenda. Tuna agenda za kuhakikisha watu wetu wanapata maji everywhere. Nyie mmeshindwa kwa miaka 63. Cha nne na cha mwisho ndio fedha kufacilitate. Kwa hiyo fedha is nothing. Mimi nimeshinda ubunge wa Tarime, sikuwa hata na gari kwa taarifa yenu. I had no money. Lakini si nilishinda. Nani wa CHADEMA aliwahi kusema kwamba mimi nimeshinda uchaguzi kwa mabilioni? Kwa bwana Makalla, mambo ya kitoto hayo mnayohongana huko ni kwenu huko, kwamba hatujajiandaa, tuna uchaguzi. Sisi tunahitaji tu meza iwe hivi. Puliza kipenga hata kesho, meza iwe hivi. CHADEMA iwashughulikie muone. Hivi Makalla, unaamini kabisa kwamba kesho tuende kwenye uchaguzi? Kesho Tundu Lissu asimame hapa anaomba urais, alafu Samia asimame hapa, au hata Freeman asimame na Samia asimame hapa. Hivi unaamini kabisa kweli Makalla unaweza kutushinda? Seriously? Hebu jaribu hata kulala wote hiyo ndoto tu kwamba kuna watu fulani wanasimamia pale uchaguzi, Tundu Lissu dhidi ya Samia. Hebu lala tu wote uone. Uone hiyo ndoto tu itakavyokusumbua. Waache mambo ya kitoto haya kwamba hatujajiandaa, we don't need even miezi 3 sisi kupuliza kipenga. Tuna mtandao mkubwa nchi hii. Tunachohitaji ni free and fair election, alafu tuwanyooshe muone. Kwa ndugu zangu wana CHADEMA, msisikilize propaganda za kitoto kabisa.